Naendelea nikisema Jumapili ya leo iwe ni Jumapili ya sote kumwendea Mungu kwa machozi. Na ni kwa nini nimeleta hili somo? Wakati nilikuwa naangalia kwenye Biblia, niliona watu wengi walipokuwa wanataka kwenda mbele za Mungu, walienda kwa aina au kwa njia tofauti tofauti. Kuna watu walienda mbele ya Mungu kwa mahitaji yao. Ukimwangalia yule mwanamke Mkanaani kwenye kile kitabu cha Mathayo 15, alienda mbele ya Mungu kwa sababu alikuwa na shida, alienda kwa uhitaji. Alitaka kuponyeshewa mgonjwa wake. Lakini wengine wanaenda mbele za Mungu kwa shukurani. Wana wa Israeli walipovuka bahari ya Shamu, Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Kutoka ya kwamba walifanya shangwe na sherehe kwa sababu walienda mbele za Mungu kwa shukurani. Lakini wako wengine wanaenda mbele za Mungu kwa sadaka. Ibrahimu alienda mbele za Mungu na sadaka ambayo ilikuwa ni mtoto wake Isaka. Kwa hiyo kuna aina nyingi za watu kwenda mbele za Mungu. Lakini kuna wengine wanaenda mbele ya Mungu kwa dharau. Niliangalia ule mfalme kwenye kile kitabu cha Daniel, anaitwa Mfalme Belshaza. Alisherekea birthday yake, akaenda kuvichukua vikombe vya meza ya Bwana hekaluni ili asherekee sherehe yake ya kuzaliwa mbele ya Mungu. Ilionekana ni dharau. Kwa hiyo naye alienda mbele ya Mungu, lakini alienda kwa dharau. Lakini sisi leo napenda twende mbele za Mungu kwa machozi. Na kwa nini nimechagua tusiende mbele za Mungu kwa shukurani au kwa mahitaji au kwa sadaka, lakini twende kwa machozi? Ni kwa nini? Hapo ndipo nitapenda sana nizingatie. Lakini pia kuna wengine walienda mbele za Mungu kwa hisia, ambao tunaita mkifaransa emotion. Walienda kwa hisia, na pia hizo hisia zinaweza kuwa ni hisia mbaya au hisia nzuri. Eliya alienda mbele za Mungu kwa hisia. Ukisoma kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18:36 utakuta Eliya alikuwa anaongea na Mungu, anamwambia na ijulikane kama wewe ndiye Mungu. Alikuwa anaongea maneno kwa hisia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo leo nitapenda sana tuende mbele za Mungu kwa machozi. Kwa nini? Kwa sababu kipindi hiki najua watu wengi tuliookoka tuko kwenye kipindi kigumu. Watu wengi wanajiuliza itakuwaje baada ya leo. Ya leo tunayaona, lakini kuna mwenye ana uwezo juu ya hayo. Ya kesho hatuyaone, hatuyajui. Kwa hiyo lazima twende mbele ya huyu mwenye anatawala nyakati na majira kwa machozi, ili atusaidie leo, atusaidie kesho, atusaidie hata siku zingine. Watoto wa Israel walijikuta utumwani kule Misri, na Biblia inasema walifanya kazi ngumu. Lakini pamoja na hizi kazi ngumu, Biblia yangu inasema walikuwa wanamlilia Mungu. Na nitapenda Mozart atusomee kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 mstari wake wa 7 mpaka wa 10. Tusikie maneno ambayo inanifanya nilete somo ya kusema kumwendea Mungu kwa machozi. Kutoka sura ile ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 10. Karibu mtumishi wa Mungu Moza.
Tunakwenda kusoma Kutoka mlango wa 3 mstari wa 7 hadi wa 10.
Ndiyo.
Tunasoma neno la Mungu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Kisha Yehova akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walio Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wale wanaowalazimisha kufanya kazi.
Ndiyo. Aha. Ndiyo.
Ninajua vema maumivu yao.
Ndiyo.
Nitashuka huko ili niwaokoe kutoka mikononi mwa Wamisri.
Hebu simama hapo, utaendelea.
Ndiyo.
Mpendwa, unasikia maneno haya? Biblia inasema Mungu alipoangalia wana wa Israeli aliwaona wakiwa kwenye mateso, aliwaona wakiwa kwenye kusumbuka, aliwaona wakiwa kwenye kipindi kigumu, aliwaona wako kwenye sitofahamu, hawakujua hali yao ya baadaye itakuwaje huko utumwani. Lakini akasema, pamoja na kuwaona, nimesikia kulia kwao. Mtu wa Mungu, wakati mtu analia lazima machozi yatatoka. Watu wa Mungu, hawa wana wa Israeli walipolia, Biblia inasema Mungu akasikia, na aliposikia akatengeneza taratibu za kushuka kuwasaidia. Kumbe kwenye hali tuliyo nayo leo inahitaji tumwendee Mungu kwa machozi ili ashuke kutusaidia. Hatutasaidiwa na mifumo ya wanadamu, hatutasaidiwa na elimu ya wanadamu, lakini tutasaidiwa kama tutamwendea Mungu kwa machozi. Na tukimwendea kwa machozi atasikia, na akisikia hata nyamaza, atashuka.
Amen.
Na akishuka hata tuangalia tu, bali atatusaidia kama alivyofanya na wana wa Israeli.
Amen.
Kumbe mpendwa, ndio maana leo ni vyema ukamwendea Mungu kwa machozi, maana machozi inamfanya Mungu ashuke na kusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Naomba uendelee mtumishi wa Mungu.
Na kuwapandisha kutoka katika nchi hiyo na kuwapeleka katika nchi nzuri na kubwa,
Kumbe machozi
nchi inayotiririka maziwa na asali,
ndiyo,
eneo la Wakanaani, Wahiti, Waamori, Waperizi, Wahivi na Wayebusi.
ndiyo, ndiyo,
Sasa tazama, kilio cha Waisraeli kimenifikia, nami nimeona pia jinsi Wamisri wanavyowakandamiza kwa ukatili.
ndiyo, ndiyo.
Sasa njoo, nitakutuma kwa Farao, nawe utawatoa watu wangu wa Israeli kutoka Misri. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Machozi ilifanya Mungu awatoe wana wa Israeli mahali pale na kuwapeleka katika nchi ya asali na maziwa. Inawezekana sisi tuko katika nchi zilizoendelea, lakini machozi yetu Itatufanya tutoke kwenye hali ngumu inayoikabili dunia leo.
Amen.
Inawezekana hautahama kutoka hapa kwenda sehemu nyingine kimwili, lakini kiroho Bwana atatutoa kwenye mazingira haya na kutupeleka kwenye mazingira mengine. Machozi yalisababisha Musa anapewa jukumu la kwenda kwa Farao ili kuwatoa wana wa Israeli kwenye utumwa. Leo ninasimama kutangaza ya kwamba kwa machozi yako utakayolia mbele za Mungu, akaondoe kila aina ya utumwa iliyokabili dunia, utumwa uliokabili nchi zetu, utumwa uliokabili familia zetu. Kama unanielewa pale uliposema amina kubwa nisikie.
Amen.
Kumbe kumwendea Mungu kwa machozi inakuwa ni ya maana sana. Alisikia kilio, akaona walivyosumbuka, wakamlilia Mungu. Biblia inasema Mungu akashuka, na aliposhuka akawatoa mahali pale, na alipowatoa mahali pale akawapeleka sehemu pengine. Biblia inasema utumwa wao ukaisha. Kumbe hata hali tulionayo ni hali ya utumwa fulani. Watu wanakaa sehemu moja kama wafungwa mwezi na zaidi. Ili tutoke kwenye hali hii, lazima tumlilie Mungu, lazima tumwendee Mungu kwa machozi. Uovu unakuwa ni mkubwa, dhambi zinaongezeka kila siku. Lazima kanisa, lazima mimi na wewe tumwendee Mungu kwa machozi ili Mungu apate kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ndiyo ilikuwa sababu ya kwanza ambayo nilipenda niseme ibada yetu ya leo iwe ni kumwendea Mungu kwa machozi. Lakini sababu yangu ya pili, Biblia yangu iko inasema kitu kingine. Kwa nini tumwendee Mungu kwa machozi? Mozari atatafuta Waebrania sura ile ya 5 mstari wa 7 mpaka ule wa 8. Hapa tunaenda kumwona Yesu. Yesu alipokuja duniani alikuja na mission na mission. Alikuja na kusudi la kuwaokoa watu, kuwatoa kwenye utumwa wa dhambi. Na alipokuja duniani naye alichukua nafasi ya kumwendea Mungu kwa machozi. Na Yesu alipokuwa akiomba usiku ule pale Getsemani, Biblia inaongea kitu kutoka kwenye Waebrania 5:7-8. Kama mtumishi wa Mungu umepata, karibu usome.
Waebrania mstari wa 5 mlango wa ngapi? Mlango wa 5 mstari wa ngapi?
Waebrania sura ya 5 mstari wa 7 mpaka wa 8.
Tunakwenda kusoma Waebrania mlango wa 5 mstari wa 7 hadi 8.
Ndiyo.
Alipokuwa duniani, Kristo alitoa dua na pia maombi kwa vilio vyenye nguvu na machozi
Ndiyo.
kwa yule aliyekuwa na uwezo wa kumwokoa kutoka katika kifo. Naye akasikilizwa vizuri kwa sababu ya kumwogopa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kumbe Kristo.
Ingawa alikuwa mwana, alijifunza kutii kutokana na mateso yaliyompata. Amen.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Huyu ni Kristo wakati alikuwa Getsemani, Biblia inasema alilia sana kwa machozi. Na baada ya kulia sana kwa machozi, Biblia inasema alisikilizwa na Mungu pamoja na utukufu aliokuwa nao, pamoja na kwamba alikuwa ni Mungu, pamoja na kwamba alikuwa na uwezo, Alikuwa na mamlaka, lakini alilia kwa machozi na Mungu akamsikia. Na kilichomfanya Yesu kulia, nataka nikikuambie, alikuwa anaangalia dhambi ambazo anaenda kuzibeba za dunia nzima, anataka kuzikabili. Akaenda mahala akaomba. Yesu aliomba kwa hisia za ndani. Yesu aliomba kwa machozi. Mpendwa unayenisikia, Yesu aliomba kwa machozi kwa sababu alijua ni njia mojawapo ya kusikilizwa na Mungu. Kanisa lazima tuombe kwa machozi. Watu wa Mungu lazima tuombe kwa machozi, maana machozi yanafanya Mungu ashuke na kutusaidia. Machozi yanafanya Mungu anyooshe mkono wake. Machozi yanafanya Mungu azuie mabaya yasitupate. Machozi yanafanya Mungu atupe ushindi zaidi ya adui. Kumbe kumwendea Mungu kwa machozi ni jambo jema. Inawezekana wewe hauna tabia ya kulia, na sikulazimishe kabisa ulie, lakini muendee Mungu wako kwa moyo basi wa kunyenyekea. Muendee Mungu wako kwa moyo wa kutulia. Muendee Mungu wako kwa kunyenyekea zaidi. Nakosa neno la kutumia kwa nafasi ya machozi, maana hata Yesu alimwendea Mungu kwa machozi, na Biblia inasema Mungu akamsikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu soma Luka moza, Luka 22:44. Yesu mwana wa Mungu na uwezo aliokuwa nao alijitahidi akaenda mbele za Mungu kwa machozi, na Biblia inasema Mungu akamsikia pamoja na utukufu aliokuwa nao. Mpendwa, pamoja na heshima ulio nayo, muendee Mungu kwa machozi. Luka 22:44. Luka 22:44.
Ndiyo tunakwenda kusoma neno la Bwana Luka mlango wa 22 na mstari wa 44. Lakini alikuwa na maumivu makali hivi kwamba akaendelea kusali kwa bidii zaidi, na jasho lake likawa kama matone ya damu yakidondoka chini, yakidondoka.
Huyo ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tumshangilie huyo Yesu kwa makofi na vigelegele. Biblia inasema aliomba kwa maumivu mpaka jasho likageuka kuwa damu. We haujawahi kuomba hivyo, lakini Mungu anachokitaka kwako umwendee kwa kunyenyekea. Nenda mbele za Mungu kwa machozi, anaweza akaliponya ili janga, anaweza akaiponya familia yako, anaweza akaponya kanisa lako, anaweza akaponya kiroho chako, anaweza akaponya familia na nyumba yako. Anachotaka Mungu tumwendee kwa machozi, maana Yesu alienda mbele zake kwa kulia. Basi baada ya kumuona Yesu, ni kuonyeshe mtu wangu wa mwisho naye ambaye alienda kwa kulia. Twende kwenye kitabu cha Nehemia. Nehemia sura ile ya kwanza. Nehemia sura ya kwanza. Nehemia sura ya kwanza. Anza ule mstari wa kwanza. Nehemia sura ya kwanza, anza mstari wa kwanza uendelee. Ili ndio andiko langu la mwisho, lakini somo langu ni kumwendea Mungu kwa machozi. Tunapomwendea Mungu kwa machozi, anatupa kushinda. Tunapomwendea Mungu kwa machozi, anabadilisha maisha yetu, anabadilisha mabaya ambayo yanaweza kuikabili nchi. Wakati watu wanafanya dhambi usiku na mchana, sisi tuliookoka ni vyema tukamwendea Mungu kwa machozi.
Mpendwa, wewe umelia kwa Mungu mara ya mwisho ilikuwa ni lini? Najua wengi tunalia kwa sababu ya madeni, wengi tunalia kwa sababu ya maisha magumu, lakini hatujawahi kumwendea Mungu kwa machozi ili kulitetea kanisa, ili kusimama na watu wa Mungu, ili kuiombea nchi, ili kuiombea dunia. Bwana anakutaka wewe leo umwendee kwa machozi. Nasema haya nikimsubiria ndugu yangu kusoma Nehemia sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 11, na hili ndio andiko langu la mwisho.
Amen. Tunakwenda kusoma neno la Bwana, Nehemia mlango wa kwanza. Tunaanza hapo hapo. Maneno ya Nehemia mwana wa Hakalia. Sasa katika mwezi wa Kislevu mwaka wa 20, mimi nilikuwa katika ngome ya Shushani. Wakati huo Hanani mmoja wa ndugu zangu akaja pamoja na watu wengine kutoka Yuda. Nami nikawauliza kuhusu Wayahudi waliobaki walioponyoka kutoka utekwani na pia Yerusalemu. Wakanijibu, wale waliobaki na kuponyoka utekwani ambao wamebaki katika mkoa ule wako katika hali mbaya sana na yenye kuaibisha.
Hebu simama hapo. Huyu Nehemia alipata habari fulani kuhusu ndugu zake, kuhusu familia yake. Aliuliza, je, wakoje wa Israel? Hata na wewe unafurahi tunakutana mtandaoni kwa sababu unataka kujua tunaendeleaje. Unataka kujua ndugu zako Afrika wanaendeleaje. Unataka kujua ndugu zako duniani kote wanaendeleaje. Hii Nehemia pia aliifanya. Akauliza wako namna gani ndugu zetu? Sasa Biblia inasema wakaja kumwambia Nehemia habari na taarifa ifuatayo. Soma mtumishi wa Mungu.
Kuta za Yerusalema zimebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto.
Ndiyo.
Mara tu niliposikia maneno hayo, nikaketi chini na kuanza kulia na kuomboleza.
Hebu simama hapo. Biblia inasema
Mara tu niliposikia maneno hayo, nikaketi chini na kuanza kulia na kuomboleza kwa siku nyingi.
simama hapo, utaendelea. Biblia inasema Nehemia aliposikia taarifa mbaya kama tunazosikia leo, maelfu ya watu wanakufa, alichokifanya Nehemia alikaa chini akaanza kulia, akaomboleza. Watu wa Mungu, hiki ni kipindi cha kumlilia Mungu. Hiki ni kipindi cha kutafuta uso wa Mungu. Sio kipindi cha magomvi. Sio kipindi cha kukosa amani kwenye ndoa zetu. Sio kipindi cha kuhangaika na maisha. Ni kipindi cha kumlilia Mungu. Biblia inasema Nehemia alikaa chini akaanza kulia. Hebu sikia baada ya kulia kwake maneno gani yaliendelea. Soma mtumishi wa Mungu.
Nikasema, Ee Yehova, Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu wa mwenye kuogopesha, unayeshika agano lako na kuwatendea kwa upendo mshikamanifu wale wanaokupenda na kushika amri zako.
Ndiyo.
Tafadhali tega sikio lako na ufungue macho yako ili usikilize sala ambayo mimi mtumishi wako ninakutolea leo mchana kuhusu watumishi wako wa Israeli, nikiungama dhambi ambazo watu wa Israeli wamekutendea.
Hebu simama hapo. Hebu simama hapo mtumishi wa Mungu. Biblia inasema akaanza kuongea maneno huku akilia kwa Mungu. Akamwambia Mungu, nakuja mbele zako kwa machozi. Natubu makosa waliofanya watu wako. Usikie leo kuomba kwa mtumishi wako ni kuombaye mchana na usiku.
Mpendwa, kama wewe haujafa ni kwa sababu Mungu anataka usimame kwenye maombi. Mungu anataka usimame kwenye nafasi ya watu wengine. Mungu anataka uliombee kanisa, uiombee nchi, ombea dunia kwa machozi. Mungu anataka usimame kwa niaba ya wengine. Mungu anataka wewe mtumishi wa Mungu, sauti yako ipande mbele zake ukimulilia Mungu ili kulisaidia kanisa. Hayo ndiyo maneno Nehemia aliyafanya. Nehemia aliona hakuna njia nyingine, aliona ni vyema akae chini, aende mbele za Mungu kwa machozi. Leo ni siku ya kwenda mbele za Mungu kwa machozi. Leo ni siku ya kulilia taifa la Canada. Leo ni siku ya kulilia taifa la Kongo. Leo ni siku ya kuililia dunia. Leo ni siku ya kuililia familia yako. Leo ni siku ya kuililia kanisa. Leo ni siku ya kuililia Tanzania. Leo ni siku ya kuililia Rwanda, Burundi na nchi zote za dunia. Walioko Ulaya, wote ni siku yetu ya kuwalilia, kwa sababu Mungu ametupa nafasi. Ili neno napenda liwe neno lako, liwe neno langu, ya kwamba Jumapili ya leo iwe ni Jumapili ya kumwendea Mungu kwa machozi. Yesu alienda mbele ya baba yake kwa machozi. Inaonyesha wazi alivyonyenyekea. Biblia inatuonyesha Nehemia alivyoenda kwa machozi mbele za Mungu. Na mimi na wewe leo twende kwa machozi mbele za Mungu, ili Mungu akaiponye dunia, Mungu akabadilisha hali mbaya, Mungu akatuletee majira yanayofaa ya furaha kwetu na watoto wetu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili. Asante kwa yule aliyelisikia. Acha neema yako iwe sehemu ya maisha yao. Wote waliolipokea likajenge mioyo yao. Utupe kukurudia wewe Mungu, ili maisha yetu yabadilishwe na wewe. Baba, ninakushukuru kwa maana tutakuja mbele zako kwa machozi kama walivyokuja wana wa Israeli, kama alivyokuja Yesu Kristo, kama alivyokuja Nehemia. Na sisi leo tumekusanyika ili kuja mbele zako kwa machozi. Usaidie watu wako, maana wewe ndiwe Mungu wetu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, na wote tuseme amen.
Amen.